Mbele yako ni shabiki mkubwa wa Simba na mwanachama wa Simba Sports Club 64 GB. Tuzungumze kwa kile ambacho Simba wanakifanya sasa hivi. Bwana 64, mambo vipi ndugu yangu?
Mambo fresh kabisa.
Naona sasa hivi wana Simba mnatembea kifua mbele mkiamini ya kwamba Simba mliokuwa mkiitaka mkiililia inaenda kutengenezwa.
Kwanza niwape hongera au tujipe hongera wale wote tuliokuwa tunakosoa. Hichi ndio matunda tayari tunawafanya nini? Tuliokuwa tunaongea. Umeelewa? Tuliokuwa tunaongea, tunapiga kelele, watu wakawa wanatuona sisi kama tuna vitu fulani tunafanya nini? Tunakuwa tuna unyima lao uongozi. Lakini kikubwa tunajipiga vifua wale tuliokuwa tunafanya nini? Tunakosoa na tunapigia kelele uongozi. Hatimaye matunda ya kelele zetu wanaanza wanasimba wenyewe wanaanza kuyaona, na ninapokea simu za aina mbali za kutoka sehemu mbalimbali, simu nyingi kutoka sehemu mbalimbali katika vyombo vya habari mbalimbali. Sawa, wakiniambia bwana GB 64 tumeona faida ya kelele zako na wanasimba wanaona matunda ya kelele zako. Lakini kikubwa tutarajie yale yote yaliyokuwa nini, yaliyokuwa mazuri, kwa sababu wewe wakati unapiga kelele unapatwa na mazila wewe peke yako, lakini mwisho wa siku matunda yanakuwa ya watu wote. Kwa hiyo mimi ninachokiona ni zile kelele zetu ndizo zilizopelekea sasa hivi each and everything vinakuwa vinafanywa nini, vinafanywa kazi. Ukija swala la mashabiki, tayari sasa hivi swala la mashabiki limeshafanya nini, limeshafunguliwa. Swala la nini la wanachama, sasa hivi watu wanaanza process za kufanya nini, za kusajili wanachama wapya. Na mashabiki sasa hivi tunawasisitiza, kwa sababu ili uwe mwanachama wa Simba lazima uchukue kadi za nini, za mashabiki. Kwa hiyo tusigombanie kadi za mashabiki, na endapo utakaa kimya utakuwa unafanya unajiponza. Na kikwazo kikubwa cha watu wengi walikuwa wanashindwa kuchukua kadi za mashabiki kwa sababu ya kitambulisho cha nini, cha kura au kitambulisho cha NIDA. Lakini tayari serikali nadhani hivi punde tu inaanza mchakato wa kusajili, sawa, kuboresha daftari la wapiga kura. Kwa hiyo twende tukachukue pindi litakapofunguliwa, tuchukue vitambulisho vya kura and then tuchukue kadi zetu za nini, za mashabiki kuelekea kuchukua kadi za nini, za wanachama. Kingine kwenye usajili tumeona sawa, usajili unafanya nini, unaletwa aina ya usajili ya wachezaji wanaoletwa ndani ya nini, ya Simba. Mpaka sasa hivi ukiangalia East Africa, Simba ndio timu ambayo inasajili wachezaji ambao kwa gharama kubwa na wachezaji ambao watakaolipwa mishahara mikubwa. Ukiona sajili zinafanyikia Dubai, yani tiketi tu peke yake ya wewe kufika kwa boss, kwenda kuingia mkataba na boss, yani tiketi tu gharama yake tayari dola 5,000. Kwa dola 5,000 ni takriban milioni 12. Ni pesa ambayo unaweza ukasajili mchezaji wa aina yoyote hapa ndani. Umeelewa eh? Wachezaji hao wadogo wadogo unawasajili tu vizuri.
Kwa
Yaani kina mfano kama kina Farid Mussa au yule nani namba 3 wao Yanga Kibabage.
hiyo unasema kwamba tiketi zile ambazo zinatumika unaweza kusajili mchezaji wa Yanga Africa.
Yaani tiketi zinazoenda kutumika kuwapeleka wachezaji wakaingia mkataba na bosi.
Yeah.
Umeelewa? Wakaingia mkataba na bosi. Ni hela za usajili za kuwasajili wachezaji kama kina Kibabage au kina Farid Mussa, kina Nkane nani. Umeelewa? Unawasajili tu vizuri. Sio, umeelewa hapo? Kwa hiyo unaona moja kwa moja kwamba Simba wachezaji wanaosajiliwa ni wachezaji wa aina gani. Hakuna hata mchezaji mmoja ambaye alifanya sajili yake hapa. Yaani hata kama umekuja uko hapa da, unatakiwa ukaingia mkataba, unaletewa tiketi uende kwa boss Dubai. Kwanza unatoa gundo kupanda ndege. Unakwenda, unaenda Dubai ndio unaenda kuingia nini? Kuingia mkataba na boss.
64, ukiangalia sajili ambazo zimefanya jana, nikamwona tajiri Mohamed Dewji akiposti katika peji yake ya Instagram na kuambia kwamba hapo vipi wana Simba, hapo vipi? Yaani anawauliza mashabiki wa Simba na wanachama, hapo vipi? Usiku hivi mida fulani kaona katulia tajiri, alafu anauliza hapo vipi? Mpaka sasa hivi ambavyo hivi vyuma vilivyoingia, nyie wana Simba mnasemaje?
Ukiona chuma kinasajiliwa siku ya kawaida, umeelewa, kinapiga suti. Ukiona chuma kinasajiliwa siku ya Ijumaa, kinapiga kanzu. Kinapiga kanzu ya hatari, dalizi ya hatari. Na bosi naye anakuwa amepiga dalizi. Kwa moja kwa moja unamuona kabisa kwamba Mo anahitaji kile. Unajua kuna mfano mimi niliwaambia, ingawa waandishi wa habari wengi walibeza, wakati mmoja anatuuliza mnahitaji kufanya maboresho wapi wapi na wapi na wapi. Watu wengi walibeza, oh, inakuwaje sasa?
Sio hivyo. Ukimwona baba anamuuliza mtoto wake unahitaji kula nini, huyo baba ana uhakika na mfuko wake. Mtoto akikwambia anataka kula kuku wa kienyeji, wewe baba huna uwezo wa kununua kuku wa kienyeji. Kwa hiyo ukiona anauliza kwamba watoto mnahitaji kufanya maboresho wapi na wapi, maana yake ana uhakika na mfuko wake. Na hili niliwaambia, Mo amesharudi ndani ya Simba, mimi namfananisha kama baba aliyorudi nini? Aliyorudi nyumbani siku ya Jumapili, yuko nyumbani. Chakula kinacholiwa sio kile kitakacholiwa Jumatatu mpaka Ijumaa. Baba akiwepo nyumbani, chakula kinacholiwa ni kile chenye grade ya juu, kwa sababu gharama aina yoyote baba ataitoa ili kuifanya familia ifurahi katika siku hiyo ambayo yeye alikuwepo wapi? Nyumbani. Ndio anachokifanya Mo. Kwa hiyo baba amerudi kwenye uongozi wa nini? Uongozi wa Simba, yuko nyumbani sasa hivi kwenye klabu yake. Kwa hiyo lazima watu wake tule chakula kinachofanya nini? Kinachostahili. Mimi ndio ninachokiona hicho. Gharama zinazotumika ni kubwa. Wachezaji wanaoletwa Simba, kwanza nikwambie kitu, wachezaji wako aina tatu. Umeelewa? Kuna wachezaji wa aina tatu. Kuna higher potential degree players. Hawa ni wachezaji ambao tayari washafika katika maximum peak. Umeelewa?
Level ya juu.
Level za juu zile wameshamaliza. Na mara nyingi unakuta umri wao nini ushafanya nini? Ushakwenda, nowhere to go. Grafu zao haziendi tena juu, huwa grafu zao zinafanya nini? Zinateremka. Si umeelewa? Hawa huwa mara nyingi wananunuliwa kwa gharama kubwa, lakini baadaye huwa wanapotea kwa muda mfupi. Wachezaji wenye matumizi marefu ni hawa wachezaji ambao ni moderate potential player. Hawa huwa wakati kwa kati. Hawa ndio mara nyingi umri wao mara nyingi inakuaga ni miaka 25, 24 kurudi mpaka 20 hapo. Umeelewa? Hawa wachezaji kwanza wa West Africa kuwapata ni ngumu. Kwa nini kuwapata ni ngumu? Wengi wanakuwa na future za kwenda wapi? Za kwenda Ulaya. Umeelewa? Na hata kama utawapata, akili zao zote zinahitaji kwenda wapi? Kwenda Ulaya. Kwa hiyo hata performance zao akija kwenye timu yako huwa zinakuwa za hali ya juu, wanajitoa, wanajituma ili waonyeshe kitu wapate kwenda wapi? Kwenda kuuzwa nje. Umeelewa? Hana future ya kuchezea ndani ya Afrika. Na wakai kwenye nchi yako zaidi ya misimu mitatu minne. Umeona Sakho yuko wapi?
Nje.
Si umeelewa hapo? Kanuti tu hapa. Yeye mwenyewe kutokana na rafu zake na nini makadi mekundu ndio amemchelewesha. Lakini mwangalie Sakho tayari yuko wapi? Umeelewa? Ndio wachezaji wa design hii.
Hiyo wanaweza kusema kwamba wachezaji ambao wanakuja Simba au wanasajiliwa Simba au wamesajiliwa Simba wana uwezo wa kucheza nje ya Afrika na ndio maana wamekuja Simba.
Wana uwezo wa kucheza nje ya Afrika kwanza kutokana na umri wao.
Usikate mpaka nikwambie.
Umeelewa? Umeelewa?
Unasikia? Mpaka nikwambie.
Kutokana na umri wao. Umeelewa? Na kutokana na nini? Na uwezo wao kiuchezaji. Na ethics za mpira wamejifunzia wapi? Hawa wamejifunza kwenye academy. Kwa hiyo wanajua kabisa kwamba tunaenda kuitumia Simba kama display. Umeelewa? Kama display ya kutuonyesha sisi ili tuweze kwenda wapi? Kwenda mbele. Ndio maana nikakupa mifano. Leo unapomzungumzia Ayub Bradley, kacheza Morocco kwa, lakini mwisho wa siku amekuja wapi? Tanzania. Na tayari timu ya taifa washaanza kufanya nini? Kumgusagusa. Wanamsikilizia msimu atafanya kama kile alichokifanya. Leo unapomzungumzia Henock Inonga, sawa? Alikuwa pale pale Kongo, alikuwa anaitwa timu ya taifa. Lakini baada ya kuja Simba kaitwa timu ya taifa na hatimaye anacheza kwenye kikosi namba 2 cha timu ya nini? Ya taifa, na tumemuuza tayari, tushampeleka wapi? Tushampeleka FAR Rabat. Umeelewa? Unapomzungumzia Sakho, alikuwa Dango ya Senegal. Alikuwa anaimbwa, aliitwa timu ya taifa, lakini amekuja Simba, ameitwa timu ya taifa, sasa hivi ameshauzwa, yuko wapi? Yuko Ufaransa. Kwa hiyo ndio Simba ilivyo. Unapomzungumzia Chota Chama, Chama alikuwa Zambia, nani alikuwa anamuimba? Lakini amekuja Simba magoli baada ya kumleta Simba ikamkuza, imemuimba, sasa hivi tayari timu ya taifa akawa anaitwa, yuko vizuri tu. Matokeo yake sasa hivi kiwango kimeporomoka kidogo, watu wameachana naye, tumetupa jalalani, upande wa pili wamefanya nini? Wamepita naye. Yaani huo ndio utaratibu wa upande wa pili ulivyo. Umeelewa? Wao wanasubiria tukishamaliza, si unajua anaanza kula Mwarabu kwanza. Mwarabu akishakula au Muhindi, alafu Mswahili ndio kilichobaki unapewa na wewe ufanye nini? Ule.
Kwa makombo.
Si Wahindi. Tukishakula tayari tumeshiba, Mwarabu wetu nani? Nani mfanyakazi wetu nani anapewa, anamalizia mkude tushawapa. Okra Magic tushawapa, Chama tushafanya nini? Tushawapa. Hiyo ndio kazi yao.
Na Baleke anaenda.
Na Baleke nao ndio huyo. Yaani tukishamaliza si makombo huwa ndio tunafanya nini? Tunaachia.
Katika sajili ambazo zimefanyika mpaka sasa hivi tumemuona Joshua Mutale alikuwa moja kati ya sajili za mwanzoni kabisa, Steven Mukwala, Lakini bila kumsahau Charles Ahoua, MVP wa ligi ya Ivory Coast. Lakini baadaye tukawa tukamuona bwana mdogo Razaki Mohamed Hamza ambaye alikuwa anakipiga pia katika kikosi cha Super Sport United ya Afrika Kusini.